Unaambiwa kwamba Young Africans yashtakiwa TPLB. Kivipi ama imekaaje yo kwamba wameshtakiwa, wamefanya kosa gani? Unachotakiwa tu basi ni kuungana na mimi Rehema Kavishe katika story hii ambayo itakupa undani zaidi pale tu utakaponisikiliza mwanzo mpaka tamati utajua kwa nini wameshtakiwa kule kunako TPLB. Nikukumbushe tu kuweza kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo basi itakujia kengele. Unachotakiwa ni kuibonyeza mara moja ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu pale tu ambapo tunakuwa tunaziweka. Kwenye habari kamili unaambiwa kwamba mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya bodi ya ligi, naizungumzia TPLB, Karim Boimanda amekiri kupokelewa kwa malalamiko kutoka kwa wadau wakilalamikia klabu ya Young Africans kuvunja kanuni kwa kuvaa jezi nyeusi mfululizo. Young Africans imefululiza kuvaa jezi za rangi nyeusi kwa michezo ya nyumbani na ugenini ya ligi kuu, hali ambayo imeleta taharuki hadi malalamiko hayo kufikishwa bodi ya ligi TPLB. Boimanda amesema jambo hilo litafanyiwa kazi na kama Young Africans watakuwa wamevunja kanuni basi na adhabu yake ni faini ya shilingi milioni 1. Ameongeza klabu zinatakiwa zivae jezi kulingana na jinsi walivyozitambulisha nyumbani, ugenini na jezi ya tatu ambayo unaruhusiwa kuvalia sehemu yoyote ikiwa imetokea mgongoni mwa rangi za jezi na pinzani. Kwa hivyo asi kwa kweli ukiangalia mechi kadhaa za Young Africans wamefululiza kuvaa jezi nyeusi na walikuwa wakitembeza tu kichapo. Na jokes tofauti tofauti huko kunako mitandao wanasema kwamba zile jezi basi ndizo ambazo zinaipa Yanga ushindi, kitu ambacho kwa upande mmoja unaweza ukasema labda ni kweli kwa kuwa kimeprove siku ya jana walipokutana na EF ambao wamewapiga kwa mara ya kwanza mechi 49 hajawahi kupigwa, lakini jana kwa mara ya kwanza amekutana na EF na akaweza kupewa kipondo. Alikuwa amevalia jezi ya njano full. Na kabla ya mchezo watu walisema tu endapo Yanga itavaa jezi ya njano basi lazima ipigwe, na kitu kama hicho hapo kimeweza kutokea. Hiyo pia ni jokes na maneno mbalimbali ya wadau wa soka huko kunako mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu kwamba klabu ya Yanga siku ya jana imeweza kuambulia kwa mara ya kwanza imeweza kushindwa kufikisha unbeaten 50, na ile 50 basi ikawa kichapo kutoka kwa watoto wadogo kabisa, naizungumzia EF kutokea kule Mbeya. Bana, ndo kitu kama hicho hapo kimeweza kuhappen na mpaka sasa hivi ndio kitu ambacho kina trend kunako mitandao ya kijamii, Yanga EF kuweza kuvunja mwiko wa Yanga. Endelea ku drop na sisi, endelea kujoin na sisi kwa kuwa tuna habari nyingi kadha wa kadha hapa hapa, na mimi Sports Lady Rehema Kavishe nipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unazipata taarifa zetu kiundani zaidi.